Katika maisha kuna watu ambao wanajikuta wakiwa wamekata tamaa kwa sababu ya hali ngumu ambazo wanakumbana nazo kila siku, lakini ni tofauti kwa yule mtu ambaye anakumbana na hizo changamoto lakini bado ana uwezo wa kujipigania na kuonesha kwamba nina utayari wa kuendelea kutenda na kutenda. Binti Chekeni Salum Athumani ni mlemavu wa mikono, lakini aliona kwamba pamoja na ulemavu huo hakuwa na sababu ya kukata tamaa, bali kuna sababu ya kupambana zaidi na zaidi. Tulikuwa na taarifa hiyo kama mwezi hivi ambao tayari umepita. Baada ya kuripoti taarifa yake na matokeo sasa yalokuja baada ya taarifa yake. Chekeni ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro na anasoma masomo ya shahada ya sheria na sharia, yanaitwa law, atatuambia vizuri, Law and Sharia.
Okay.
Nadhani kozi inaitwa hivyo. Chekeni tumepata bahati ya kuzungumza naye hii leo. Yuko hapa Dar es Salaam, lakini akiwa na maandalizi ya kuelekea likizo.
Mashallah.
Chekeni, habari yako? Uko poa? Unajisikiaje?
Niko poa, sijui unaendeleaje.
Salama. Umemaliza inakuwa ni temu ya kwanza, muhula wa kwanza, Mwaka ushaisha.
Ni mwaka wa kwanza.
Ushamaliza mwaka wa kwanza wa masomo,
Ndiyo,
Mashallah.
unajisikiaje?
nasikia furaha sana. Na sasa hivi naenda kuingia mwaka wa pili.
Mashallah. Chekeni, awali ya yote tuseme hongera sana kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku na ujasiri ambao umeendelea kuuonesha licha ya kwamba ulemavu wako pengine kwa baadhi ya watu ungekuwa ni changamoto. Hebu tuambie kutoka ndani kwako wewe, ni nini hasa ambacho kimeweza kukusukuma na kusema kwamba ulemavu wa viungo si changamoto ambayo itanifanya ndoto zangu nilizo nazo zisiweze kufanikiwa?
Halo, sisikii vizuri.
Alichokimaanisha Moses ni kwamba nini ambacho kilikufanya usikate tamaa kwenye maisha yako ukaendelea kupambana mpaka kufika chuo kikuu?
Mimi katika kitu ambacho kimenifanya nisikate tamaa katika kufikia ndoto zangu au kufikia malengo yangu ni sapoti za watu ambao wananisapoti katika shirika langu la Kalamu Education Foundation wananisaidia katika namna moja ama nyingine kufikia katika ndoto zangu, kufikia malengo yangu. Pia na mama yangu Bi Zainab Vulu naye ananisapoti katika nyanja mbalimbali ili kufikia malengo yangu.
Sasa umeshafika sasa chuo kikuu.
Nisikate tamaa.
Okay. Umeshafika sasa chuo kikuu. Hebu tuambie namna ambavyo unaishi mazingira ya chuo, unavyopewa ushirikiano na walimu na wanafunzi wenzako.
Katika Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro pale nilivyoripoti nilipokelewa vizuri, walimu walinionyesha ushirikiano. Pia japo chuo hakijaku ndio kinapokea wanafunzi wenye changamoto mbalimbali, ila kwangu mimi imekuwa kama kwao ni fursa na ni bahati nzuri kunipokea mwanafunzi kama mimi, ila wamenipokea vizuri sana, wamenipa sehemu malazi ya kulala ni pazuri, ili nami nijisikie kama wanafunzi wenzangu. Pia katika wanafunzi wenzangu hawajawahi kuninyanyapaa siku moja. Pia wanakuwa bega na bega, bega kwa bega na mimi katika kusoma katika nyanja mbalimbali. Hivyo katika chuo Mungu awabariki sana, wamenipokea vizuri sana.
Amen. Katika hilo eneo la masomo sasa, ni nini ambacho pengine labda kwako wewe ni changamoto? Ni nini ambacho kwako wewe pengine labda unasema unahitajia ziada ili kuweza kuhakikisha kwamba masomo yako kwa miaka yote ya kozi yanakwenda vizuri?
Sijaelewa, rudia.
Umezungumzia ushirikiano ambao chuo kimekupa. Nataka kufahamu katika eneo sasa la kusoma kwako, ni nini ambacho pengine labda kimekuwa bado ni changamoto kwako, kwa sababu kuna kushindana katika masuala ya kimasomo, labda kunakuwa kuna changamoto katika ushindani wako, ama ni nini ambacho unafikiri kwamba unahitaji cha ziada ili hii miaka yako ya kozi yako isiwe na vikwazo vyovyote?
Aha. Katika changamoto katika usomaji wangu, ndio changamoto zilitokea hapo nyuma katika kusoma. Napata vile mwalimu anafundisha, mimi nashindwa kuandika haraka haraka. Lakini toka walipokuja Azam Media kunihoji na kuomba baadhi ya vitu kama laptop ili nipate kusoma au rekoda ya kurekodi mwalimu akiwa anafundisha. Hivyo navyo ilikuwa ndo changamoto kipindi hicho. Ile kwa sasa hivi alhamdulillah kuna baadhi ya wadau wamejitokeza wamenipatia hivyo vitu na wengine wameendelea kuniahidi watanipatia hivyo vitu.
Tuambie wale wadau ambao wao wenyewe wako tayari kutajwa, miongoni mwao mfano wa viongozi wa serikali. Hem, tuambie namna ambavyo wamekushika mkono.
Katika viongozi wa serikali kuna wa kwanza waziri mkuu. Alikuja katika siku ya maadhimisho ya miaka 20 ya MUM, akaja wakamkutanisha na mimi nikazungumza naye, akaniambia andika vitu ambavyo hauna na kitu pia unakihitaji. Nikamtajia, akasema atamtuma mtu wake wa pale pale ili aje kuchunguza zaidi, yani aje kunihoji vitu zaidi ambavyo navihitaji. Wakaniletea, kwa maana mimi nishaondoka, wamesema ila wakishaleta watakabidhisha uongozi wa chuo. Pia na mkuu wa mkoa naye, mkoa wa Morogoro pia amenisupport katika namna moja ama nyingine. Kaniahidi vitu vingi bado hajaniletea, lakini nikasema ataniletea.
Yaani unajisikiaje ulipokuwa unazungumza na waziri mkuu?
Nilijisikia furaha sana. Sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa hiyo ilikuwa kama ni bahati Mwenyezi Mungu alinionyesha kwamba siku ya leo itaenda kuwa ni siku ya furaha kwako. Utakutana na kiongozi wa nchi ambao ni tuseme ni waziri mkuu wa nchi. Nilifurahi sana kiukweli. Sikuweza kuelezea jinsi gani nilifurahi.
Law and Sharia, law and Sharia, law with Sharia, kitu kama hicho ambacho unasomea. Unataka kuwa nani hasa? Mwanasheria, lakini pia pengine unaweza ukatuambia kwenye uga gani, yaani utajikita zaidi kwenye sheria zipi?
Mimi katika kozi ninayosomea law with Sharia, katika kozi ninasomea law with Sharia, na ndoto za kuwa mwanasheria mkubwa au wakili ambaye nitakuwa nasaidia watu ambao ni wanyonge, wale ambao mtu anafanyiwa kosa anashindwa kuendesha kesi yake kutegemea na mwingine mpinzani wake nini ana hela, wale ambao wanadidimizwa. Mimi nataka nitetee haki za wanyonge, mwanasheria.
Chekeni, ni nini ambacho kimekusukuma haswa utamani kusoma hicho unachotaka kukisoma na ndoto ya kufanya hayo unayotaka kuyafanya, na nani ambaye pengine labda ni role model wako ambaye unasema mimi nikimtazama mtu fulani kwa namna anavyofanya nami nafikiri na uwezo wa kufanya vile?
Aha, katika ndoto ambayo ilionifanya mimi nisome sheria, nakumbuka nilikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Mama, lakini mamangu Bi Zainab Bugulu ambaye naishi naye kwa sasa kama mlezi wangu na shirika langu pia la KEF, Kalamu Education Foundation, wakanisupport, wakaniambia journalism hutoiweza, mambo ya habari ni mengi, wewe nenda kasomee nini sheria na sharia. Tena kwa sababu umechaguliwa MUM, nenda kasome sheria na sharia, itakufaidisha wewe kusomea sheria ya kiserikali na sheria ya dini.
Sawa sawa.
Kwa jamii yetu watu wengi wananyanyaswa ambao hawana hela, wanakandamizwa. Nimeamua nije kusomea hilo ili nisaidie na wenzangu wengine ambao wanakandamizwa.
Pengine kuna ambayo ulikuwa umewahi kumwangalia au umeanza sasa kumwangalia katika hiyo kozi ambayo unaisomea?
Kwa kumwangalia
Anayekupa hamasa, kiigizo chema.
Aha. Kiukweli mimi niseme Kwa kunipa hamasa katika kusoma sheria ni mama yangu, japo hajasomea hiyo kozi, ni Bi Zainab Bule ndo ananipa hamasa, lakini japo na kule chuoni namuona kuna madamu wetu mmoja, anatia hamasa sana tusome sheria, ni mtu fulani anajiamini.
Okay.
Yani tuseme yeye kwa sasa hivi nilivyomuona yeye ndo kama role model wangu fulani.
Sasa kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi lakini pengine anajihisi kukata tamaa, lakini wewe umepambania ndoto zako kiasi kwamba hii leo upekee wako ndo umekufanya ukutane moja kwa moja na mkuu wa mkoa ambaye unasoma katika mkoa wake, lakini umeweza pia kukutana na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una kipi cha kumwambia yule ambaye anajihisi kukata tamaa kwa wakati huu?
Kiukweli wale ambao wananitazama kupitia TV au wanaosikiza sijui katika radio, mimi nawaambia wasikate tamaa katika maisha. Kuna kuanguka na kuna kupanda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yani anatujaribu waja wake katika namna mbalimbali. Kuna ile anakupa mitihani, kuna sehemu mtu anakata tamaa kabisa, mimi hiki nashindwa, siwezi, lakini mtu focus, useme mimi sikati tamaa na nitaendelea kupambana katika hali na mali. Hata hao ngina Mo, watu wote ambao ni matajiri hawakufikia tu papo wamelala wameamka wamekuwa matajiri, hapana. Wamepitia katika nyakati ngumu sana, wamepitia katika, wengine walikuwa wanashona viatu mpaka leo wamekuwa matajiri. Kwa hiyo wasikate tamaa katika maisha, ndio hivyo. Kukata tamaa yani sio vizuri, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Inabidi mtu focus.
Sasa sawa. Kuna wanasheria nguli hapa nchini Moses.
Naam.
Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanasheria nguli Daktari Tulia Ackson.
Akson, naam.
Pengine ni wanasheria ambao Chekeni unaweza ukawatazama pia kwa jicho lingine, pamoja na uwepo wa wanasheria wengine ambao wanakuhamasisha.
Sana.
Inaweza ikakuongezea nguvu zaidi. Kuna mtu ambaye hajawahi kukuona, ndo kwanza leo anakuona. Pengine kuna vitu vinaweza vikawa viko mbali, lakini tunatamani kuona hata ukinywa maji tu kwa wakati huu kabla hatuja kuaga. Yaani tunatamani kuona kitu cha utofauti ambacho sisi tunakifanya kwa ada yetu, kwa kawaida yetu, lakini wewe huwezi kukifanya kama sisi tunavyokifanya.
Naam. Tunavyofanya.
Kwa hiyo tunatamani angalau wakupe glasi ya maji unywe, tuone tu utofauti wa wewe na sisi wengine upoje.
Na hicho kingine ulichozungumzia kuhusu Tulia Ackson, yani nilikuwa natamani sana nionana naye anishauri vitu vingi katika hii kozi ninayosomea.
Mashallah.
Sasa
Nilikuwa natamani sana nionana naye hata siku moja tu.
panapo majaliwa, kwa sababu Moses kama amekutana na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukutana na spika, sidhani kama ni jambo ambalo linashindikana. Ahadi ni nyingi, wanaotaka kumsaidia ni wengi, lakini
Naam. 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 Na Balkis, unajua, hebu kwa wakati huu kwanza tumtazame Chekeni sasa.
mpiga picha anaweza akaondoa
Akaondoa hii mic.
maiki na huu mto. Hii naona kama atamwaga.
Subhanallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
She's strong, yani very strong.
Very strong. Mashallah.
Mashallah. Na Chekeni kuandika, unaandika kutumia mguu?
Mguu.
Okay. Sasa anaitwa Chekeni Salum Athumani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, kwa anaelekea kuingia mwaka wa pili.
Naam.
Sisi tunaendelea kumzungumzia, tunaendelea kufanya naye vipindi kwa sababu anatoa hamasa kubwa sana katika jamii kwa pande zote mbili, yule ambaye anahisi kukata tamaa, lakini kwa yule mzazi ambaye ana mtoto mfano wa Chekeni. Sisi tunakushukuru sana Umesema pale MUM unakaa bweni gani?
Ka Samora.
Ah, nilijua Mandewa. Lazima Samora lazima utakuwa unakaa floor ya chini kabisa.
Hapana, Samora.
Chekeni.
Ah, niache basi tunazungumza mazingira.
Hapana, Wamenipeleka floor ya juu kabisa ili mazingira kule, kwa maana katika chumba kuna choo cha ndani.
Mashallah. Mashallah.
Okay.
Chekeni.
Ili nisitumie na wenzangu hivi, yani mambo ya population.
Moses, mimi kwanza tunaongea mambo ambayo sisi tunajua mazingira.
Wananitenga. Haya, nishakubali.
Tunakushukuru sana na tukutakie likizo njema.
Naandika.
Ah, unaandika? Sasa kamera tu.
Mpige picha wetu, hebu mpige picha wetu kwanza tufanyie jambo. Naam.
Anashusha.
Naam.
Hapo unaona?
Naam. Subhanallah.
Naitwa Chekeni Salum Athumani. Chekeni, mashallah. Umeandika hivyo kwa miaka yako yote kuanzia shule ya msingi?
Toka shule ya msingi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa kweli, mashallah. Mwenyezi Mungu azidi kukufanyia wepesi, akutie nguvu na akupe amani ya moyo pia.
Amin.
Tunakutakia kila la heri.
Allahumma na nyinyi pia.
Asante sana.
Hadithi ya Chekeni ni hadithi moja nzuri sana yenye mafunzo mengi sana. Baki sitaki kuongezea chochote katika kile ulichotangulia kukisema awali kwamba inagusa katika pande zote mbili. Mosi, kwa yule ambaye amekata tamaa, lakini pili, kwa mzazi ambaye ana mtoto ana changamoto zozote zile, asije akafikiri kwamba ule ndo mwisho wa maisha, asije akafikiri kwamba eti Mungu hawezi kufanya miujiza na mambo yakawa tofauti sana.
Kaka, nikikupa peni uandikie mguu huwezi.